Malota Soma alikuwa msukuma kabumbu mahiri tunapozungumzia wanasoka wa hapa nchini. Amezaliwa kiasi ya miaka 63 iliyopita ikiwa ni mwaka 1960 huko mjini Morogoro. Maisha yake ya kabumbu yalianzia huko huko mjini Morogoro, akitumikia vilabu mbalimbali vya mjini humo. Kote huko akupata umaarufu wowote ule hadi pale alipojiunga na Reli Sports Club ya mjini Morogoro, almaarufu Kiboko ya Vigogo, timu ya kandanda ya wafanyakazi wa reli.
Mpira mimi nilianzia toka shule. Shule nilosoma ni ya kikundi ambao tulishirikiana pale pamoja na kina Mogela au Omar Hussein, ambao kaka zangu wao walitangulia katika hiyo shule ya kikundi. Kwa hiyo baada ya kutoka pale katika shule ya kikundi kwenye 1975 nikamaliza shule ya msingi. Baada ya kumaliza tu tukawa tunacheza timu zetu za mtaani pale, ambao kuna timu yetu moja ndogo, hamna mtoto wa Morogoro anayekosa kuijua hiyo timu. Ilikuwa inaitwa Aston Villa, ambao mpinzani wake alikuwa Zaragoza, ambao ndio ikaja kuitwa Molo Kid, Molo Star. Baada ya kuwepo katika hizi timu ndogo, nikapata bahati ya kuchukuliwa na mchezaji mmoja ambaye alikuwa Mzaire, alikuwa anachezea Shujaa. Akaja kutafuta vijana baadhi pale kama watu 10 hivi, akatupeleka Kilosa kwenye timu ya Reli. Baada ya kufika Reli, tukakuta mazingira pale si mazuri, lakini unajua kama unatafuta kitu inabidi lazima ukubaliane na hali. Wenzangu walikaa kwa muda mfupi, walichemka wakarudi Morogoro. Mimi nikakaa pale zaidi ya miaka 2. Kwa kuvumilia nikasema da, haya maisha yashakuwa magumu huku zitakuwaje? Lakini nikasema hapana, kwa sababu mimi nataka kwenda mbele, ikabidi nivumilie. Nashukuru uvumilivu wangu ulinisaidia. Kulikuwa na kiongozi mmoja ambaye alikuwa Bwana Feza pale, alinishawishi mimi nisiondoke pale Kilosa kutokana na nilivyokuwa ninavyocheza mpira. Akamwambia usiondoke, mimi nitakuja nitakusaidia maslahi yako. Nikakaa pale inshallah, sasa tunajiandaa na ligi ya pale Kilosa. Kwa kweli sitasahau katika maisha yangu yale maisha ya pale Kilosa. Kwanza nilikuwa bado mdogo, alafu nilifanya mazoezi ambayo sasa hivi hata ukiniambia nirudie siwezi kurudia. Nilijiweka fiti vizuri, vizuri sana, kiasi ambacho naenda kucheza hii mashindano ya ligi ya pale, tunakutana na timu Kimamba Fevers. Kimamba Fevers wakati huo Morogoro nzima inajulikana kwamba ina wachezaji wazuri, na wakati huo Shaweji ndo alishika ile timu. Ile timu ilikuwa hamna mfano wake katika Morogoro. Ni moja ya timu ilikuwa kubwa, ilikuwa na wachezaji kina Magoa, kina Ombopa, yule Omar Starehe alikuwa Simba, wametokea pale kina Chawinga, wachezaji wengi tu walitokea pale Kimamba Fevers. Basi nashukuru nilicheza mpira pale kwa muda wa miaka 2. Bahati yangu ikawa nzuri tuseme, alipita afisa mmoja, afisa welfare wa reli, akapita kutafuta wachezaji ambao wako katika mambo ya reli. Akaniona mimi, ndio akanichukua akasema bwana, sisi tunakuhitaji, twende zetu Morogoro. Lakini kabla sijachukuliwa, tulichukuliwa kwenye combine kwanza ya reli ya Morogoro. Baada ya kuchukua combine ya Morogoro, tukaenda pale mazoezini Morogoro, tukakutana kina Jangaru, kina Mogela Mdachi, kina Msala marehemu, kina Mungu, kina Matata, Seleman Kido, Abdu Mzungu. Kwa hiyo ukakuta timu imeenea. Nashukuru walinipokea vizuri, tukaenda kwenye michezo ya Mbuya. Baada ya kutoka kwenye michezo ya Mbuya hatukufanya vizuri nakumbuka, lakini katika kurudi tukarudi na matokeo tofauti. Lakini ninashukuru tukabakia pale reli. Bahati mbaya au nzuri, Mogela alipata bahati yeye kuchukuliwa na mzee Letu. Unajua zamani pale Morogoro kulikuwa na timu kubwa zipo, kuna Jogoo, kuna Mseto, kuna Shujaa, umeona kuna Nyota, lakini kulikuwa na timu za shirika hizi Reli na Tumbaku. Wazee wawili Sakwale na mwenzake Liatu walikuwa wanashindana kununua wachezaji. Sasa wale Tumbaku baada ya kuona wanapigwa sana na Mogela wakati yuko Reli, yule mzee Liatu akasema hapana, tumnunue yule Mogela. Ikabidi wamnunue Mogela. Ndio hapo Mogela akahamia Tumbaku, na alipohamia Tumbaku Morogoro, wapi Tumbaku Morogoro, mimi nikabakia na Reli. Haijachukua muda Mogela kwa sababu aliniona kule na tumesoma wote shule moja, akaambia bwana, pale kuna kijana mmoja watu tukimpata atatusaidia katika Tumbaku. Basi akaninong'eneza Mogela, bwana njoo zetu kule, tuna safari ya kwenda Shimuta. Huwezi kuamini mimi Sina hili na hili, Mogella ananifuata, tunaenda zetu kwenye mazoezi ya pale Shujaa. Ndio mara yangu ya kwanza nakutana na timu ya Tumbaku. Tumbaku imeenea kina Bora Bruno, bwana, kina Katolila, wachezaji wengi wengi, kina Kinye yule pale nimemkuta pale. Basi asubuhi yake tunaambia bwana kuna safari ya kwenda zetu Tanga kwenye Shimuta. Bahati mbaya mimi sikucheza ile michezo ya Shimuta kwa sababu nilikuwa ndo kwanza nimeingia kwenye ajira. Kwa hiyo nilikuwa naenda tu natizama tu bwana mpaka mechi zote zimesha za Shimuta zile. Basi tukarudi Morogoro kujitayarisha na ligi ya mkoa. Nashukuru tulichukua. Nakumbuka Msomali wakati amechaguliwa timu ya taifa, amechaguliwa kuwa kocha wa timu ya taifa. Alikuja mazoezini pale Jamhuri kuja kuangalia, wakati Malunde ndo anatufundisha. Akamwambia hii timu nzuri. Basi mimi naenda zangu timu ya taifa, wewe endelea nao vijana hao. Basi Msomali alivyorudi katutengeneza, tukaenda kwenye mashindano ya ligi. Kanda yetu ilikuwa ya Arusha. Tulikutana kule na timu moja kutoka Musoma, Mwanza na awa ugawaji wakati huo kina Mwidi Nsiso bwana na kuna nani huyu Kasa Musa, tukutana nao pale. Kachimbika sana. Lakini nashukuru tukapandisha timu daraja. Baada ya kupandisha timu daraja haijachukua muda tukachaguliwa timu ya taifa ya vijana ambao Msomali ndio kocha. Kwa hiyo katika timu yetu ya Tumbaku tulitoka mimi, Malota Soma, acheza nani huyu Idi, alikuwa Zamoni Mogella, alikuwa mchezaji mmoja alikuwa wapi huku Maji Maji, wingi moja hivi bwana, alikuwa Mtenda. Kwa hiyo tukatoka kwenye timu ya vijana tukaenda zetu Norway. Baada ya kutoka kurudi Norway ndio usajili umepamba moto. Mtu wa kwanza kuondoka katika timu yetu alikuwa baba kaka yetu Ngurungu. Moja kwa moja alienda zake Pani. Kwenda Pani huku na huku, tuko zetu tunarudi kwenye safari zetu za nini hizo, tunasikia bwana Kinya ameenda Yanga. Bwana mbona wachezaji wote wanaondoka huku na huku, bwana Bruno kenda Yanga. Hatujakaa vizuri, ndio Mogella anachukuliwa na Simba. Baada ya kwenda Simba, Mogella inaonekana alipata advantage fulani kule kwenye uongozi wa Simba. Akamwambia bwana, wewe unacheza Tumbaku, kule kuna wachezaji wazuri. Nani walete huku watusaidie? Yeye akatupoint kwa bwana, chukueni Malota pale. Kwa sababu mimi Malota nilikuwa nacheza naye pale kwenye striking, naweza tukafanya vitu. Basi kama basi tumfuate. Mogella hakuja yeye, ila Mogella kabla, kwa sababu si watu wa Morogoro, Mogella alikuja Morogoro akaniambia bwana Malota, twende tu tukapiga mpira. Mimi nikasema mshikaji, sasa nasema kule afu kuna kina Kibadeni, kuna kina Sabu, ni Masumenti, itakuwaje? Yaani nakubali lakini bado na sita, nitaweza kweli kupambana kule? Basi Mogella sasa twende zetu bwana. Huku na huku alikuja mzee mmoja meneja wa timu Alhaji akanifuata akanipeleka Chance Nema. Mara ya kwanza nakutana kiongozi wa Simba Chance Nema pale. Tukakutana pale, bwana vipi nakuita Morogoro, sawa sawa. Nikaenda panda gari pale, zamani ilikuwa Bin Club mpaka Dar es Salaam. Ndio nianza kuchaguliwa Simba kuanza miaka 81. Baada ya kuchaguliwa Simba miaka 81, mechi ya kwanza tunacheza na KMKM pale Uwanja Taifa. Kilichotokea pale ndio watu wakaamini kwamba ala, kumbe ndio maana Mogella alisema acheze na Malota. Kwa hiyo tulishirikiana vizuri, nikampa pasi akafunga na goli. Tukatoka pale tumeshinda. Ndio hapo nikaanza kujulikana kumbe Malota mchezaji mzuri bwana, hatujapoteza nini. Ndio tukaanza kupambana katika Simba mpaka tukaja kukutana na Al Hilal kwenye miaka 85.
Okay. Safari yako imekuwa ndefu kuanzia mwaka 81 ndipo ulipotambulika rasmi katika timu ya Simba.
Ndio.
Na unadhani ilikuwa rahisi kwako kwa kiwango gani wewe kuweza kupenya ukachukua nafasi ukachukua namba ndani ya kikosi cha Simba?
Kubwa nilikuwa najiamini kwa sababu nilikuwa bado mdogo, nilikuwa na nguvu, nilikuwa napenda kufanya mazoezi na nilikuwa napenda kuiga. Sema kweli sio siri, mimi wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana wale kaka zetu Omar Hussein, bwana, nani Kibadeni, bwana nani huyu Sunday Manara. Yaani watu ndio majina makubwa ilikuwa kipindi cha nyuma kama miaka 70 na ngapi, 75, 75. Kwa hiyo mtu anacheza anajiita fulani, anajiita Sunday Manara, anajiita Kibadeni. Kwa hiyo nilitamani siku moja na mimi nifike mbele. Hakuna mtu ambaye alikuwa ananiumiza kama Omar Hussein. Omar Hussein amechaguliwa timu ya taifa bado mdogo. Umeona? Bado mdogo tena anasoma. Anakuja anachukuliwa pale, anaenda kwenye mechi za taifa, anarudi pale, akirudi, sasa bwana na mimi siku moja naweza nikaa kama vile.
Basi nashukuru Mwenyezi Mungu katika jitihada nikafanikisha, na mimi ndo nikasema lazima nipambane, angalau kule kuna watu wakubwa, lakini nashukuru tulifanikiwa. Na tulifanikiwa namna gani? Kwa sababu Simba ndio walikuwa wanataka kutengeneza timu ya vijana. Nakumbuka kipindi kile ndio kina Abdalla Kibadeni, kina Abdalla Mkuu, kina Mohamed Tolu, kina Kajole Ezekiel, kina Mambo Sasa, kina Jumane Masmenti, kina Asman Juma marehemu, ndio walikuwa wanatoka toka wanawaachia pale kina Niko, George Kulagwa, Kuka, bwana wengine wengine. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sisi kuingia pale. Ndio. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa kusema na kupambania namba katika Simba.
Hili jina la Ball Juggler ulilipataje na ni nani aliyekupa na kwa sababu zipi?
Kaka Mvula, majina haya unajua mtu ujipi. Mimi nilikuwa nikishamaliza mechi naondoka zangu. Kikubwa unajua unatakiwa utafakari unapokuwa unacheza mpira. Mimi kwanza nilikuwa napenda sana nikicheza mpira, nikirudi nyumbani kwanza najiuliza, nimepoteza pasi ngapi? Bwana, nimepiga pasi ngapi? Yaani kwa na silali najiuliza, ndio maana ya kufanikiwa. Kwa hiyo ili ball juggler nakumbuka kati ya Charles Hilary na mwingine alikuwa Ahmed Kimwaga. Ndio watu ambao naona walikuwa karibu kule, Ahmed Kimwaga ambaye mwandishi wa habari alikuwa mfanyakazi.
Ahmed Jongo.
Ndio alikuwa anaandika sana kwenye magazeti, umeona? Lakini Charles Hilary ndio alikuwa anaitamka sana. Hii sio kwamba nimejipa, ila tu wenyewe kutokana mengine na uwezo nilikuwa naofanya. Mimi mwenyewe sijioni. Mimi naangalia watu wakiniambia ndio naona kwamba nimefanya hivyo vizuri. Lakini jina nilipewa na watu hao kama sikosei.
Ukiwa Simba timu kubwa kabisa yenye mashabiki wengi hapa nchini, mechi yako ngumu kabisa ambayo inabaki kwenye kumbukumbu ni ipi?
Kwanza niseme kwamba mimi naingia Simba mara ya kwanza kabisa tumeenda kwenye East Central Sudani. Sudani kule mimi ndo mara ya kwanza tunakutana na michezo mikubwa, na mimi bado mdogo nachukua nafasi. Nakumbuka tulicheza na wale Villa ya Uganda, tuliwafunga, tulitoka draw na Gor Mahia, tukaja kufungwa na wale Abaruya, ndio tukatolewa kwenye nusu finali. Kwa hiyo kucheza kwangu mimi katika Simba yani kulikutegemea na wenzangu, umeona? Kwa hiyo kikubwa tuseme kwamba mchezo ambao naukumbuka huu nimesemea kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kwenda kucheza, lakini sikuwa katika picking kama nilikuwa mchezo wa Hilali wa mwaka 85 tuliocheza na Mwanza pale tukashinda 2-1. Huu ndio mchezo Hilali.
Al Ahly.
Ndio mechi ambayo kubwa ambayo nilikuwa naikumbuka tulivyocheza pale tukashinda. Kwa sababu gani tulishinda? Wachezaji walikuwa na uwezo mkubwa kwanza binafsi wa kufanya mazoezi. Yaani mwalimu alikuwa kabla hajafika, lakini tayari wachezaji washafanya mazoezi. Na kikubwa tulipata pigo wakati tunajiandaa, Lila Shomari ambaye ndio kwa center half alivunjika mkono. Kama sikosea alivunjika mkono, tukamkosa, ikabidi Twalibu Hilali ndio mara yake ya kwanza anapewa center half na amechukua moja kwa moja mpaka national team na kuondoka kwenye kwenda Uarabuni. Kwa hiyo ndio mechi ambayo naikumbuka hiyo.
Okay. Mechi ya Simba na Yanga, nikimaanisha pambano la watani wa jadi Simba na Yanga. Kuna mechi marehemu Edward Chumila ambaye alikuwa pacha wako pale wakati mkicheza, alichezewa rafu moja mbaya sana na Salum Kabunda, naye marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema,
Amin.
akapelekwa Muhimbili. Ile mechi ukabaki peke yako pale kama mtoto yatima. Ile mechi unaikumbuka pia vizuri?
Ile mechi naikumbuka kwa sababu Yanga waliamua kuja kwa staili ile, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba hawa tukisema tucheze mpira huko nyuma hatutaweza kuwakaba.
Ne.
Kwa hiyo waliamua kucheza rafu. Sasa kijana wangu pale Edward Chumila alishindwa kuvumilia kidogo, kwa sababu jamaa kweli walikuwa mguu shingoni. Eh bwana. Na baada ya mechi ndio uzuri wa Simba na Yanga. Baada ya kuisha mechi pale watu kapeana pole nini, lakini mechi ndio nikumbuka kwa sababu ilikuwa vita. Yaani ilikuwa hakuna kupishana. Ndio mechi ambayo naikumbuka katika mechi ya Simba na Yanga. Ziko nyingi bwana, kuna matukio tofauti, lakini katika mechi ile pale mimi kwangu ilikuwa na majonzi kwa sababu nakumbuka nilipasuka Sehemu hiyo ile Aswile alinipiga kisukusuku. Nikapasuka, lakini nikafunga kitambaa na nikaendelea na ile mechi.
Beki gani kwako alikuwa mgumu sana? Yaani kwako ulikuwa unapata tabu sana, hususan mkikutana mechi ya watani wa jadi?
Beki ambaye alikuwa ambaye yuko shupavu, angalau sikucheza naye sana, alikuwa nani, marehemu Asmani Juma. Asmani nani Chama. Chama alikuwa beki mmoja ambaye mahiri, ana kila kitu. Ana nguvu, bwana akili, anaweza kukoba kwa aina yoyote anayetaka kukaba. Ambao beki alikuwa mzuri.
Malota, pamoja na yote ukuwahi kuitwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ulikosa bahati, nafasi ama wachezaji walikuwa, uwezo ulikuwa mkubwa kwa baadhi ya watu walikuwa wakicheza nao?
Niseme unajua kwenye mpira nayo kuna mambo ya bahati. Kwa nini nasema hivyo? Mimi walimu wangu wote ndio walikuwa timu ya taifa, lakini hawezi kunichagua. Sasa sielewi nilikuwa na dosari gani, hiyo wanajua wao. Kwa sababu nakumbuka Maglam alishakuwa timu ya taifa, Silai alishakuwa timu ya taifa, na Kibadeni mwenyewe alishakuwa timu ya taifa. Mtu ambaye alinichagua mimi timu ya taifa ambayo mashindano yake hayakufanyika, yalikuwa yafanyike challenge Uganda, alikuwa Kayuni. Nakumbuka kuna kipindi mimi nilikuwa kila nikiingia sabu ile game inabadilika. Wakati huo mwalimu alikuwa Koroso.
Daniel
Kwa hiyo kipindi kile yani sabu yote nikiingia, yani ikifika mpaka kuna watu walishazoea kwamba bwana Malota kumbe anacheza dakika 45 tu, 45. Kumbe sio, mwalimu mwenyewe alikuwa ndio system yake. Akiniingiza nashukuru, nikiingia nafanya kazi vile anayotaka. Na kweli mechi inabadilika. Na ndio hapo hapo nikachaguliwa timu ya taifa ambayo ilikuwa challenge ya Uganda. Ile mechi yani yale mashindano yakafutika. Ndio hapo sikuweza tena kwenye timu ya taifa. Nakumbuka la mwisho Kinanda alichagua timu ya taifa iliyokwenda Malawi kwenye sherehe za uhuru. Ndio nikachaguliwa. Nakumbuka kipindi hiko kempu yetu ilikuwa Arusha. Wakati huo kulikuwa na mashindano ya Taifa Cup, tulikuwa tumeenda kwenye mashindano ya Taifa Cup pale Arusha, tukafanyia mazoezi kule kule na tukaondokea kule kule. Umeona? Kwa hiyo timu ya taifa kweli hii ambazo za zilizopita sikupata bahati. Sasa hiyo sielewi tatizo mengine mimi au tatizo liko wapi, hayo anajua Mungu.
Kikosi chako bora kabisa, yani kikosi bora kabisa wewe pale unasimama alafu ulikuwa una enjoy, ni cha mwaka gani katika timu ulizowahi kucheza?
Yani kuna vikosi kama vya aina mbili. Kuna kikosi kile cha tucheza na Al Hilal wapi Mwanza, na kikosi cha CAF. Ndio mechi ambazo kikosi ambavyo ndio tulikuwa tunacheza tuna enjoy yani, na tunapata matokeo.
Tukumbushe hiki cha CAF. Cha mechi yoyote ile, kikosi cha timu, mashindano ya CAF.
Mashindano ya CAF namba 1 Mwameja, 2 Deo Mkuki, 3 Twa Hamidu. Hapa Aswile na Masatu, hapa anacheza nani huyu Mashine au George Lucas, nani anacheza Masha, hapa namba 6 Leni, 9 na 10 Malota na Ledu Chumila, 11 Kipese.
Uliwahi kufunga goli katika mechi yoyote ya mashindano ya kombe la CAF?
Nilikuwa na magoli matatu. Mechi ya kwanza hapo tulicheza na wale Swaziland, nikapiga goli 1-0 na marudiano kweli nikawafunga vile vile. Na mechi nyingine tulivyocheza na wale wa Angola wale. Nilifunga Aviakao nikafunga goli 1.
Aviakao. Goalkeeper Kanka Vwemba.
Kanka Wemba alikuja na majivuno makubwa sana. Alisema kwamba hamna mtoto ataweza kumfunga. Lakini alifunga goli moja la ajabu sana, mwenyewe akishangaa, hakuamini.
Hebu tueleze ilikuwa kuwaje, yani kama mpira.
Unajua kwenye mpira mara nyingi hata vijana wetu hawa bado hawaelewi. Unajua yule Mogela alikuwa anaonekana star kwa kufunga magoli, ni mjanja. Unajua kabla hujapata mpira unajua uangalie nini cha kufanya kabla hujapata mpira. Mimi nilivyopata ule mpira nilishamuona kipa ashatoka. Kitu cha kufanya mimi nikaupiga tu juu yake. Ndio kitu nilichofanya. Sasa vitu vingi hivi vijana wetu sasa hivi hawachezi. Anataka mpaka apate mpira afu ndo aangalie. Mtu ashakabwa. Hivyo ndio vitu ambavyo vigumu katika vijana wetu sasa hivi. Yaani zamani sisi tunafundishwa kabla hujapata mpira ujue unacheza wapi.
Sawa.
Nikushukuru sana, lakini kabla hatujamaliza maongezi yetu, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inacheza dhidi ya Algeria huko Tunisia. Labda maoni yako kwa vijana wetu kuelekea mchezo huo?
Maoni yangu kwa vijana, kama tulivyoongea mechi ya kwanza iliyocheza hapa na wakashinda, kwa hiyo ni yale yale kwamba wajitahidi, wajitume, kwamba nafasi wanayo, kama watajituma. Mechi ngumu, mechi ngumu. Algeria ni watu wazuri bwana, katika mpira ni wakubwa, umeona, wana uwezo wa kila kitu, wanaweza waka relax au wasirelax. Kwa hiyo inategemea na sisi tutavyoenda, lakini kikubwa wanachotakiwa kwamba tusifungwe. Tukifungwa tutakuwa tumejaribia, tunaweza kuwapa nafasi Uganda. Kwa hiyo kitu muhimu kwamba wachezaji waelewe hiyo kitu kwamba tunahitaji ushindi mechi ya inayokuja hiyo.
Azam TV inafika mbali zaidi mpaka huko walipo.
Ndio.
Na kwa msisitizo zaidi, kitu ambacho labda wewe kwa kuwaona na kwa kuwajua Algeria na kwa uzoefu wako, unadhani wanapaswa kuwa makini sana katika nafasi zipi?
Umakini unatakiwa sana kwenye backline kwa sababu wale watu ni wepesi na wajanja na wana mbio. Kwa hiyo kitu muhimu kwamba wasikurupuke tu kwa kutaka kuanza kupambana kutafuta, wacheze kutokana na mwalimu wao atavyoelekeza. Jamani, twendeni na system hii. Sio wacheze kwa ubinafsi kwamba kila mtu acheze kibinafsi, wacheze kipamoja, bwana, washirikiane, waitane, bwana, wakihimizana wanaweza wakafanya vizuri. Katika mpira kuhimizana muhimu sana. Yaani kuhimizana, kuitana, bwana njoo hapa, kaba pale, fanya hivi. Hilo ndio kitu kikubwa katika mpira. Mtu akikwambia mwenzako sio kwamba kaona hujui, hapana. Anakukumbusha ile kitu ambacho unatakiwa ufanye. Kwa hiyo vijana wengi ukimwambia anakasirika, bwana wewe unajua sana. Hapana, hakuna katika mpira kitu kama hicho. Kuambiana ni wajibu katika mpira.
Na basi shukrani. Basi umetisha.
Yeah.
Leo katika siku ambazo mimi nimeongea na wewe.